Inasemekana hivi sasa ANJELLA sio mwanamuziki tena katika lebo ya Konde Gang, na hapo awali aliwahi kunyang'anywa gari aliyokuwa amepewa na lebo hiyo aina ya Crown. Pia mpaka sasa HARMONIZE hajamtibu swala lake la miguu. Kumbuka ANJELLA huwa na tatizo la miguu. Sasa HARMONIZE aliahidi kumtibisha tatizo hilo mpaka kufikia hatua ya kupona, lakini mpaka sasa hajafanya hivyo. Na tetesi za ANJELLA kumalizana na Konde Gang huenda pengine zikawa za kweli, maana mpaka sasa ANJELLA hajaposti lolote kuhusu album aliyoitoa HARMONIZE. Kumbuka Ibra na watu wengine wa pale Konde Gang wameshare cover ya album hiyo, lakini isipokuwa ANJELLA peke yake. Na ANJELLA ni binti ambaye ana kipaji kikubwa sana. Katika listi ya wasanii wa kike bora wanaoimba hapa nchini Tanzania, akiwemo Nandy, Zuchu, Sarafina, Maua Sama na wengineo wengi. Pia ANJELLA ni mmoja kati ya wadada wakali wanaofanya mziki mzuri. Ukiangalia hata kwenye ile remix ya Nobody ambapo alikuwa ameshirikishwa Country Boy, Frida Amani, Mabeste na Young Lunya. Ile remix bwana ilikuwa ni bonge moja la remix, lakini uongozi wa HARMONIZE haujatoa support yoyote kusupporti remix ile. Ukiangalia kwenye platform za muziki haipo kwingine kote isipokuwa YouTube peke yake. Yani kwenye Boomplay, Spotify na kwingineko kule haipo isipokuwa YouTube peke yake. Lakini kwa msanii ambaye tayari yuko chini ya label fulani lazima apate support kubwa. Lakini kwa ANJELLA hizi issues zimeonekana kutokea tangu muda mrefu. Msione wasanii wengine wanakuwa na furaha, wanaendeleza maisha yao, lakini chini kunakuwa na maumivu ama nyuma yake kunakuwa na maumivu. Sasa kwa ANJELLA hapa maumivu ni makubwa sana. Lakini kumbuka tu baada ya KAJALA kurejea kwa HARMONIZE na kuwa meneja wake, ANJELLA amekosa furaha sana huku akiwa hapewi msaada wowote. Habari za ndani ni kwamba wanasema HARMONIZE alikuwa anajihusisha kimahusiano, mahusiano tena haya ya kimapenzi chini kwa chini na ANJELLA, mpaka wakati mwingine alikuwa anaenda kulala kwake ANJELLA. KAJALA inasemekana pia alifahamu ukanda mzima unaoendelea, jinsi walivyokuwa wakiishi HARMONIZE pamoja na ANJELLA. HARMONIZE alipewa masharti, tena masharti yaliyo mazito. Moja kati ya masharti hayo ni kunyang'anywa ile Crown ama ile gari aina ya Crown aliyokuwa nayo pamoja na kufukuzwa kwenye lebo. Bwana, hatari sana. Anyway, HARMONIZE ni jamaa ambaye anaamini sana juu ya uwezo wa kipaji cha ANJELLA, lakini meneja ndio hivyo tayari kishaamua, hakuna namna. Mpaka sasa hakuna taarifa rasmi juu ya ANJELLA kutoka kwa Konde Gang, lakini pia hajulikani ANJELLA yuko wapi mpaka sasa hivi. Hii ni EMP Digital. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa zaidi, lakini upande wa comment ni upande wako. Unaweza kucomment chochote kile, unaweza kuzungumza chochote kuhusiana na hiki na lolote lile. Hii ni EMP Digital kama nilivyokufahamisha. Mpaka wakati ujao. Bye bye.